Tunaona kwamba wanalipeleka taifa katika sehemu ambayo si matakwa ya wananchi. Lazima tusimame ili tuweze kuwaeleza na kuwakumbusha wajibu wao. Ninachokiamini kwamba hawa viongozi wakubwa wa serikali kabla ya kuanza majukumu yao, mara nyingi sana wamekuwa wakila viapo kwa mujibu wa imani zao. Mkristo atatumia Biblia, Muislamu atatumia msahafu. Maana yake lile agano la kushika vile vitabu vya Mwenyezi Mungu ni agano, na wanakwenda kukiri kabisa kwamba wataliongoza taifa hili katika haki na katika amani. Lakini matokeo yake imekuwa ni tofauti ya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao wapo katika taifa hili. Tumeona mambo mengi wanayoyafanya ambayo kimsingi yanatunyima haki, yanawanyima haki wananchi wa jimbo la Kibamba na Watanzania kwa ujumla. Lakini hata tukiangalia vitabu vya Mwenyezi Mungu katika Mithali 14:34, maandiko ya Mungu yanasema kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wake. Kwa hiyo maana yake viongozi ambao Mwenyezi Mungu aliwapa mamlaka ya kutawala taifa hili, kama wasipotenda haki, maana yake ni aibu kwa taifa, ni aibu kwa nchi, na hii inakuja kuleta shida sana. Sasa asubuhi ya leo sisi kama Chadema jimbo la Kibamba tuna wajibu wa kuwakumbusha viongozi wenye mamlaka, wenye dhamana. Kwanza watambue kwamba maisha yetu ya uongozi yataishia hapa duniani, kwa sababu maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu anasema kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kila nafsi itaonja mauti. Maana yake hata kama utakuwa ni kiongozi umepewa mamlaka, lakini ukumbuke kwamba unapoongoza raia, unapoongoza Watanzania, iko siku moja katika dunia hii, kama usipotenda haki na kuweka amani katika taifa hili, maana yake ni kwamba utakufa siku moja. Tumeona walikuwepo viongozi wengi ambao walikuwepo, lakini kwa sababu ya kutotenda haki, kutoongoza vizuri katika nchi, wametangulia mbele za haki. Yawezekana walifanya mazuri, yawezekana bado walifanya mabaya, lakini sisi kwetu ni funzo. Lazima tuweze kuangalia kwamba kama Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kutuongoza, nafasi ya kuongoza Watanzania, manake wajibu wako kiongozi, uwe mbunge, uwe rais, uwe kiongozi wote mwenye dhamana kubwa, manake ni lazima kutii agizo la Mwenyezi Mungu. Ulipokula kiapo kutumia msahafu au Biblia, manake tayari ulikula kiapo na kuhakikisha kwamba kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba unakwenda kuwatumikia Watanzania au kulitumikia taifa katika njia sahihi ambazo zitaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tumeona mambo mengi ambayo yanaendelea katika taifa hili, ambao viongozi wa serikali kuu wameendelea kutuumiza Watanzania bila kuthamini na kujali maisha yetu. Imekuwa ni kilio cha Watanzania kila inapoitwa leo. Maisha yamekuwa ni magumu, kila mmoja kuna staili yake anavyolia, kila mmoja kuna staili yake anavyoendelea kuumia katika taifa hili. Ukienda vijijini vile vile maisha ni magumu, kila mmoja analia. Ukija mjini vile vile. Lakini ni wajibu wa viongozi ambao Mwenyezi Mungu aliwapa mamlaka, wanapaswa kusimamia misingi na kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi katika misingi ya haki. Na Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuishi katika misingi ya haki. Tumeangalia katika utawala wa Magufuli, wako Watanzania wengi ambao walipotea, wako Watanzania wengi ambao waliumizwa, wako Watanzania wengi ambao walifilisiwa, lakini ni kwa sababu ya viongozi hawa hawa ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi ya kutuongoza na kutawala, lakini bado imekuwa ni mzigo kwa Watanzania. Wamekuwa hawana msaada wote kwa Watanzania. Sasa watambue kwamba maisha ya uongozi ni hapa duniani. Maana yake wasipoleka taifa katika kutenda haki kwa Watanzania na kuona kwamba Watanzania wanastahili haki, maana yake ni kwamba iko siku moja wataondoka katika maisha hapa duniani, kama ambavyo wameondoka viongozi wengine wakina Gaddafi na wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo niwakumbushe viongozi ambao mko serikalini wenye dhamana, mnapaswa kutenda haki, mnapaswa kuliongoza taifa hili katika kusudi la Mwenyezi Mungu. Lakini hatuko tayari kuona Watanzania tunatoa machozi, tunalia kila wakati kutokana na uongozi ambao ni mbovu. Jambo la pili, nitagusia habari ya jeshi la polisi. Tunatambua kabisa kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kutunza amani na kuhakikisha Watanzania wanapata haki katika taifa hili. Lakini baadhi ya matukio ambayo yanafanyika katika nchi yetu hatuoni jeshi la polisi likifanya kazi zake. Kwa mfano, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alipigwa risasi, wako akina Ben Saanane walipotea. Hatujawahi kuona jeshi la polisi likifanya jitihada yote ya kuhakikisha kwamba basi haki inapatikana, kujua kwa nini Tundu Lissu alipigwa risasi, kwa nini Ben Saanane alipotea, kwa nini Azory Gwanda alipotea. Sasa pamoja na kwamba jeshi la polisi wajibu wao ni kulinda mali, lakini wajibu wao mwingine ni kuhakikisha kwamba taifa hili linaishi katika misingi ya amani, katika misingi ya haki. Sasa tumeendelea kuona jeshi la polisi imekuwa ni sehemu ya kujiingiza katika Chama cha Mapinduzi na kuona kwamba vyama vingine au Watanzania wengine imekuwa ni sehemu ya kuonewa. Mfano, katika uchaguzi wa 2020 tuliona jeshi la polisi lilisaidia Chama cha Mapinduzi. Lakini unapojiuliza hawa watu jeshi la polisi, tunaamini nao ni Watanzania wenzetu vile vile. Tunapozungumza mambo ya msingi katika taifa hili, ni lazima jeshi la polisi lihakikisha linasimamia haki zetu, na kama tunapata haki zetu, pamoja kwamba iko chini ya serikali ya chama tawala, lakini wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanatunza amani ya nchi hii, wanalinda amani ya nchi hii, wanalinda mali za Watanzania, lakini pamoja na kuhakikisha kwamba haki kwa Tanzania inapatikana. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo la kusikitisha, mimi nilikuwa Mwanza katika maadhimisho ya sikukuu ya vijana duniani ambako Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAVICHA Taifa waliadhimisha pale Mwanza. Nimeshuhudia kwa masikio yangu wakati BAVICHA wana kongamano lao katika viwanja vya Furahisha, siku hiyo hiyo katika viwanja vya CCM Kirumba kuna kongamano la muziki ambalo wasanii wakubwa wamealikwa pale. Kukawa hakuna mawasiliano mazuri, kwa sababu ukiangalia CCM Kirumba na Furahisha ni karibu kabisa. Swali langu nilikuwa najiuliza kwamba hivi kama Chama cha Mapinduzi kingekuwa kipo pale kwenye viwanja vya Furahisha kina kongamano lao labda la vijana, je, kingeruhusu CCM Kirumba kuwepo na tukio jingine? Katika hali ya kawaida unakuta kwamba ni jambo ambalo lisingeweza kuwezekana. Lakini kwa sababu ya viongozi hawa ambao wamekosa ueledi, ni viongozi ambao wanajiangalia wao, ni viongozi ambao hawako tayari kutenda haki, ile ilikuwa ni hujuma kwamba waweke kongamano lao pale CCM Kirumba ili kusudi BAVICHA Chadema Washindwa kufanikisha jambo lao. Lakini Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa na mkuu, BAVICHA walifanikiwa. Sasa nimeona pia ili niweze kulizungumza, wakati BAVICHA wanakongamano kuzungumza na Watanzania na vijana wa Kitanzania juu ya habari ya mambo ya msingi kwenye taifa lao, CCM wameenda kuweka kongamano la muziki. Wakati BAVICHA wanazungumza na kuzungumza machangamoto ya vijana, CCM imewabeba vijana wa Kitanzania, imewapeleka pale CCM Kirumba, inaenda kuwafundisha kuruka majoka na kukata viuno, wakati wana maisha magumu, hawajui kula yao, ni shida tupu, hawana ajira. Sasa lazima tuwakumbushe kilichofanyika Mwanza. Sisi kama chama jimbo la Kibamba na vijana waliopo jimbo la Kibamba tunalaani ile tukio ambalo lilifanyika Mwanza dhidi ya Chama cha Mapinduzi kupitia mkuu wa mkoa kuweka kongamano la muziki wakati BAVICHA wameandaa kongamano kwa ajili ya maslahi ya vijana wa Kitanzania. Lile lilikuwa ni jambo la aibu sana, hasa tena katika Chama cha Mapinduzi. Na ile ni ishara kubwa inaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kimeshindwa, kimeishiwa na sera za kuambia Watanzania, kimeshindwa kuwa na mipango thabiti ya kueleza Watanzania. Ndio maana tunawakumbusha viongozi hawa wa serikali ikiwepo na jeshi la polisi. Na bahati nzuri, wakati barabara zinapita pale nyuma ya jukwaa, polisi walikuwepo wanaangalia tu. Makelele yanapigwa, polisi wanakaa wanaangalia. Lakini ni wajibu wa jeshi la polisi kutunza amani, kutunza haki kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu waandishi wa habari, sambamba na hayo yote, lakini tumeendelea kupaza sauti zetu juu ya habari ya bandari, na Watanzania wengi na sisi kama Chadema hatupingi uwekezaji wa bandari. Tunachopinga ni jinsi mkataba ambavyo upo, na wataalamu wengi, wataalamu wa sheria wengi tumeona wakiendelea kushauri na kupaza sauti kwamba ule mkataba sio sahihi. Na tulipoanza harakati hizi za kupinga mkataba ule kwamba urekebishwe, na amini chama changu na wanaharakati wengine walipaza sauti zao, na Watanzania wengi tumeendelea kupaza sauti zetu juu ya habari ya bandari. Na Chama cha Mapinduzi kikaanza kufanya ziara ya mikutano katika kujibu propaganda ambazo zilikuwa zina ukweli ndani yake. Wamekwenda, mwisho wa siku wamefeli. Na baada ya kufeli, sasa hivi kinachoonekana, tuliona kesi ilifunguliwa kule Mbeya. Na jambo la ajabu na jambo la aibu sana, tumesikia kuanzia juzi wanaharakati mbalimbali wameendelea kukamatwa na kupewa kesi za uhaini. Na ukiangalia jinsi ambavyo wanakamatwa, waliokamatwa, asilimia kubwa ni wale ambao walikuwa wako mstari wa mbele katika kupinga habari ya mkataba ambao serikali ya Tanzania imeingia na serikali ya Dubai DP World. Lakini kama leo wamekamatwa katika mazingira hayo, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, maanake kila Mtanzania na kila mwananchi anayo haki ya kuikosoa serikali, anayo haki ya kuisema serikali. Na sisi kama viongozi wa chama kikuu cha upinzani, wajibu wetu tunapoona serikali haiendi sawasawa, tunapoona serikali haiendi sawa sawa na kama ambavyo tunategemea ifanye mambo vizuri, ni wajibu wetu wa kuikemea kwamba mkataba ambao tumeingia kati ya serikali ya Tanzania na Dubai hauko sawa sawa. Ndio maana tunaendelea kupaza sauti. Sasa jeshi la polisi limeanza kazi ya kukamata kamata kamata. Limemkamata Mdude, limemkamata wakili msomi wa Mwabukusi, limemkamata Dr. Slaa, itakamata na watu wengine. Lakini naomba niwakumbushe kwamba jeshi la polisi na viongozi, tunapozungumza mambo ya muhimu kwa maslahi ya Watanzania, tukumbuke kwamba nyuma yetu wako wajukuu zetu, wako watoto wetu. Maana yake tunafanya mambo haya kwa maslahi ya taifa, kwa maslahi ya kizazi kijacho. Leo mkitaka kumkamata kila Mtanzania anayekemea serikali, jeshi la polisi, hatuwezi kufika mahali hapo. Nataka niwaambie jeshi la polisi kwamba Watanzania wana uchungu sana kwenye mioyo yao, wana huzuni kubwa sana kwenye mioyo yao. Maana yake jambo hili msipoliangalia inaweza likaleta uvunjifu wa amani katika taifa hili. Kwa hiyo ni wajibu wa jeshi la polisi kusimama katika misingi ya haki ili kutunza amani ya nchi hii. Ni wajibu wa viongozi waliopewa mamlaka waweze kutunza amani na haki ya nchi hii, lakini pia vile vile pamoja na viongozi wa dini. Niendelee kuwashukuru, wako viongozi wa dini ambao wameendelea kuzungumzia masuala haya juu ya habari ya bandari na mambo mengine kadha wa kadha. Na ndio wajibu wa kiongozi wa dini kwamba yanapotokea mambo ambayo hayako sawa katika taifa, tunaamini kiongozi wa dini amepewa mamlaka ya kuilea nchi, ya kutulea kimwili na kiroho, kiimani. Yanapotokea mambo ambayo si ya haki, mambo ambayo ni tofauti na tazamio la Watanzania, ni wajibu wa viongozi wa dini kukemea. Kwa hiyo ninapongeza viongozi wa dini wachache ambao wamekuwa mstari wa mbele kukemea mambo maovu na mambo ambayo si sahihi kwenye taifa hili. Lakini pia niwakumbushe Watanzania kwa ujumla na Watanzania, na hii ndio la mwisho kabisa kuliko yote, kwamba ndugu zangu Watanzania, tulipofikia sasa hivi ni wajibu wetu wa kuunganisha nguvu ya pamoja. Chama cha Mapinduzi hakina msaada wote kwa Watanzania kwa sababu kimeshafeli katika mambo mengi. Ndio maana katika chaguzi kimekuwa kinapola na kunyang'anya na kufanya wizi wa kura na mambo mengine kadha wa kadha. Ndugu zangu wa Tanzania, tuunganishe nguvu za pamoja kukemea mambo maovu, kushikamana pamoja, kupaza sauti zetu, tupate katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tukipata tume huru ya uchaguzi na katiba mpya kwenye taifa hili, ninaamini haya yote ambayo tumekuwa tunatoa machozi, tumekuwa tunalia, ninaamini kabisa kwamba haya tutakwenda kuyakomesha. Kwa niwaombe sana tuendelee kuliombea taifa letu, tuendelee kuwaombea hata hao viongozi ambao wamepewa mamlaka, tuwaombee Mwenyezi Mungu aweze kuonekana katikati ya maisha yao ili warudi katika mstari wa kuongoza taifa letu. Tukikaa kimya, maanake tuendelea kulia